Nasengi na Batanzania nyonso bolanda PTV, chaîne kitoko vraiment, ezosala vraiment ba image ya ba joueur, ezobimisa ba grand joueur. PTV toujours, on est ensemble, tokos.
Kuna kitu fulani Kiwewe kinaitwa corona. Kama unaipata hiyo ugonjwa huko China huko.
Sasa na leo China watu si wanahudumiwa, wanapewa huduma. Wanapewa huduma vizuri, wanafanyishwa yani kwamba wanajua kwamba hawa watu wahudumie ni watu ambao wamepatwa na janga hili na tunawaombea ili janga liwatoke kabisa, kwa ni ugonjwa mmoja mbaya, kwamba tunaombea wenzetu wapo kwenye matatizo, lazima tujue kwamba tunaomba kabisa, yani liishe, sio liendelee, liishe. Umeelewa kwamba tunaombea yani kwamba waliopata matatizo kwamba dawa ipatikane, watu wafanye watibiwe, wapone, sio zuri.
Hivi asili yako kabisa Kiwewe kweli ni Moshi ama ni Moshi?
Mi Moshi.
Ulikuwaje baada ya kusikia tukio ambalo lilitokea pale uwanja wa Majengo lile la tukio la Mwamposa, baada ya kusikia ndugu zenu pale, ndugu zako ambao walipata matatizo pale?
Ile kwanza tuwaombee watu wote waliopata matatizo kwamba tuwaombee na wapokelewe kwa Mungu kwamba ni tukio ambalo limetokea, basi tuachie mambo ya serikali kwa sababu ndio wapo kwenye uchunguzi. Wale ni ndugu zetu, kwa hiyo tuachie serikali ndio wao wanadili nalo.
Na sasa hivi Watanzania wajue kuwa Kiwewe ameoa ama ni aje?
Kiwewe mimi sijaoa, bado ni mdogo sana. Umeona, bado ni mdogo. Majukumu haya, yani majukumu mimi mwenyewe tu yani kwanza unajua stress, mawazo. Unajua kuoa sio kuoa, ile nyimbo ya Stamina ile pale. Yaani Stamina, sawa, Stamina ametuambia kwamba vile vile sio kwamba nyinyi msiooa, sio ndio mnafanya nyimbo hii msikie msio ya. Yaani yule asituongopee, ndoa ni ngumu. Yaani ukiwa kwenye mahusiano vitu vingi vinatokea. Kwanza ukiwa kwenye mahusiano wanasema kuchapiwa. Ukilifikiria sana hilo swala unaweza ukafariki bila pumzi. Hayo mambo yapo kwamba yani uvumilivu tu kwenye mambo ya ndoa. Mimi sijaoa, lakini naasa tu watu wako kwenye ndoa ambao wananiangalia hivi sasa kwenye TV kwamba uvumilivu unahitajika kwenye ndoa. Kwamba ikifikia muda wangu mimi nikimpata ambaye najua huyu tumeliziana, amenivumilia. Kwanza lazima nikae naye zaidi ya miaka hata 7.
Sasa Kiwewe, wewe unasubiria nini mpaka sasa hivi?
Kufanyaje?
Kuoa, hilo swala wewe unasubiria nini mpaka? Yaani kitu ambacho
Yani kukaa tu kwenye mahusiano wenyewe ni ndoa. Ushambi wa serikali hivi, ukikaa na mtoto wa mtu ndani ya miezi 6 umeoa huyo. Umemtumia vya kutosha. Lakini lazima umvumilie, mvumiliane, uangalie. Sio ukiamba jana bwana tumeshana ni sana. Si tumekaa sana, basi tuchukuane tuwekane ndani. Ni simple.
Jamani, mjue Kiwewe sasa hivi anakimbilia miaka 50 alafu bado hajaoa. Sasa akiongeza 7 hapo mbele inakuwa 57.
Sasa wewe sasa unanifanisha mimi na muungano. Wewe unanifanisha mimi na muungano. 50. 50 ndio nikuta hivi 50. Yesu wangu na Maria ngingu ndivyo. Ngitulomla kikukaponyo kuyenda. Umeona? Kwa hiyo ikifika time jamani, anayenipenda mimi hajazaliwa. Vile nina jembe langu hapa. Njoo kidogo netu nikani huyu bwana naye msanii mwenzangu asiondoke bila kuonekana. Huyu anaitwa Ferdinand Chalo. Ferdinand Chalo huyu hapa naye msanii mwenzangu. Tupo naye kwenye hii CMK Production. Naye ana harakati kama
Oe, inakuwaje?
Hai bwana, safi sana kama kawa.
Kama kawaida. Unaona time nyingine wewe ni ndo unaanza kuingia kwenye game hapo.
Nimeingia muda mrefu. Mimi ni director, ni mwalimu wa sanaa, ni mtunzi, ni mwandishi wa miswada, yani script. Kwa hiyo nipo na ndugu yangu Kiwewe muda mrefu sana. Kwa hiyo mimi ni mzoefu kwenye sanaa muda mrefu sana. Japokuwa ni sura ngeni, lakini si ngeni sana. Wengi wananifahamu.
Kwa tegemea kuna kazi nyingi ambazo zitakuwa zinatoka za Kiwewe sasa hivi, wewe utakuwa unazidirect.
Kiwewe ni msanii ambaye kwanza anawakumbuka wasanii ambao wako chini. Yaani waambie tu hivyo, ni msanii ambaye hajisikii. Si kwamba nampendelea kwa sababu nipo naye, huo ni uhalisia. Hata skendo kwenye magazeti huwezi ukakuta eti Kiwewe yuko kwenye ana skendo. Unaweza ukaniambia ni lini ulikuta gazeti au kwenye vyombo kwenye mitandao umekuta kwamba Kiwewe Abambwa amefanya 1 2 3? Hicho kitu hakipo. Kwa hiyo lazima tujifunze. Kwa mimi naumia kwa sababu kuna vitu natamani kuongea ili watazamaji, mashabiki waweze kujifunza kutoka kwa wasanii. Tupende kuwafuatilia wasanii mmoja mmoja. Ndio maana wanajiulizaga kwa nini wasingeangalia. Unajua kuna wakati wachunguze waangalie ni msanii gani ambaye anawajali wasanii wa chini, hana skendo, ni msanii ambaye anafuatilia sana vyombo vya habari, anapromote kazi nzuri za serikali. Wewe unapewa hata tuzo. Yaani hata Kiwewe angepata tuzo katika hilo. Ni msanii ambaye hajihusishi kwenye magurupu Ya kishenzi. Umeelewa? Kwa hiyo kuna wakati lazima tujifunze, yani tujifunze kabisa, tujifunze.
Na wavuta ganja.
Kwa hiyo mimi nimependa hata kuja kumfanyia interview hivi. Amezungumza mambo mengi ya msingi na mimi natamani nizungumze mengi ya msingi. Amezungumzia masuala ya masoko, ya filamu. Tumezoea, yani wasambazaji wamezoea kitu hiki ambacho sio kizuri. Kwa kweli sio kizuri. Yani wasanii hawa ndio hawa. Yani hawa ndio tunachukua kazi zao. Kiasi kwamba watu wamewazoea kupita kiasi. Ukiingia library unakuta hi hawa hao hao hao. Yani wametapakaa kiasi kwamba hakuna sasa efficiency, ufanisi wa kufanya kazi, kutunga story ambazo zinakuwa zina kiki kubwa. Watu watatazama, watajifunza na kuwa hazipo tena. Sasa tuwakumbuke kuwatumia wasanii ambao wamesahaulika. Wapo wengi, na si kwamba wapotea kwenye game kwamba wamefulia, watu wanajifua, wanaendesha maisha yao, wana biashara zao wanafanya. Ila wakiibuka basi wameibuka. Basi tuwatumie. Kuna mzee kina Onyango, kina Pembe, akina Senga, kuna wasanii wengi, kina Kingwendu, kina Bambo, kina Mtanga, kina Matumaini. Wale ni wasanii ambao yani kama wamesahaulika eti, lakini kumbe hawajasahaulika, ni wasanii wazuri. Basi tuwatumie ili kutengeneza brand nzuri ya wasanii.
Bwana, asante sana bro.
Shukrani sana.
Bwana, umemsifia huyu jamaa, umeona bichwa alivyovimba hapa. Amevimba kweli kweli.
Limetuna, limetuna. Bwana, vile vile mimi bwana nafanya kazi nyingi. Maana kwa kazi nyingi sasa huyu anaokota hadi makopo. Makopo naye ni kazi, watu wanaendesha maisha yao, kuokota zile chupa zile. Wanaendesha maisha yao na wanaishi. Umeona, muuza karanga anauza karanga apata 100 100 lakini anajenga. La mtu anapata mabilioni lakini hajengi. Umeona? Vile vile mimi nafanya kazi za nani kusherehesha kwenye mashughuli mbalimbali. Ma MC ukinitaka kwenye kipemala, komonio, harusi, suni nakuja. Mchaga wa Kishumundu sichagui kazi, nimetumwa mane. Mungu onyesha mahala pesa ilipo Moshi. Kwa hiyo vile vile napatikana kwenye namba yangu ya simu 0716 25 56 25. Unaweza ukanicheki, ukanitafuta popote nilipo. Mimi na wewe ulipo mimi nakuja. Tupiane madili, tupiane mashavu. Kazi kwa wasanii ambao wanataka na wao kujiunga kwenye grupu langu la sanaa. Wanakaribishwa, namba ndio hiyo. Vile vile kutakuwa na utaratibu, kuna fomu unachukua, kuna fomu unachukua ya kikundi, afu unachukua fomu ya serikali ya mtaa, tunakuja unajaza huko afu unajiunga kwenye kikundi changu cha nani Kiwewe.
Bwana Kiwewe, mimi nasema kwanza asante sana kwa timu yako. Tumefanya interview nzuri na ni ndefu na vitu vingi ambavyo tulikuwa tunavihitaji kuvijua kutoka kwako, na hisi tutakuwa watu wamevipata vile inavyotakiwa. Sasa
Naitwa Diana William au unaweza ukaniita Princess Diana kutoka Siri za Familia. Ningependa uendelee kufuatilia PTV, ni online TV. Unaweza ukaingia YouTube pale ukaisearch PTVTanzania ukasubscribe. Ni TV mpya kabisa ambayo inakuja na mambo mengi na mapinduzi mengi sana kwenye online TV. Kwa hiyo usikose kufuatilia PTVTanzania.
Ngingu ndipo ngitelo wa mlangiku kaponyuku yenda ngashtuka machele kumchesa. E bwana, yule yule Mchaga Kishumundu baba Solomoni, Mchaga ambaye hana duka jijini Dar es Salaam, Mchaga ambaye nipo nipo tu. Yaani ukinikuta kokote mimi nipo Yesu wangu na Maria. E bwana, naangalia PTV TZ. E bwana, PTV TZ. Usikose kuangalia hapo. E bwana, comment, share, like, kila kitu kipo hapo. Mchaga Kishumundu, mimi naangalia. Je, wewe? Cool down about me.
Ngoma hai hai, tuko hapa kujidai, mwenye pensi gauli suruali tai. Wananiita KR Mula G baba, mziki mkubwa CD 700, au sio? Kama kawaida, au sio? PTVTanzania, au sio? Ni mtandao mkubwa sana, au vipi? Usisahau kuangalia, au vipi, YouTube, au sio bwana? Unaangalia PTVTanzania afu una subscribe vile vile, au sio bwana? Unapata mambo mengi katika mitandao, kila kitu, yani kila kinga flengwe humu humu ndani ya PTVTanzania, au sio? Check it.
This is producer Mafia, Mafia Gang on a beat. The Black Eagle. You know what it is, man. Natazama PTVTanzania.
Mama nataka kuone baby leo leo. Ah, uvae shera nivae suti leo leo. Eh bwana, bi mkubwa atakukuona leo leo yani kama vipi kwenye ne? PTVTanzania. Unasubiri nini sasa? Naongea stiko hapa. Ama vipi? Sasa nenda kwenye PTVTanzania, alafu nenda pale dondoka pale subscribe, mpango mzima. Yaani habari zinakuja kem kem kwa wakati ukidondoka pale. Pia usisahau kucomment. Ama vipi bwana, utakuwa umetisha sana mtu wetu wa nguvu.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.
Konki Master.
Usisahau kusubscribe, utakutana na vitu vingi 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 vizuri na utafurahia PTV Tanzania. Mungu na akubariki.